Tuseme katika kipindi cha hii miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia, chuo chetu kwa kweli kimepata mafanikio makubwa. Najua kwa muda tulionao siwezi nikayataja yote. Kubwa la kwanza ambalo limeendelea kufanyika katika kipindi hiki cha uongozi wa Mama Samia ni utulivu wa nchi, lakini utulivu wa chuo chetu. Kama mnavyofahamu, vyuo vikuu mara nyingine huwa vinakumbwa na matatizo ya vurugu za wanafunzi, migomo ya wafanyakazi, lakini kwa kipindi kizima cha hii miaka 3 kwa kweli chuo chetu kimekuwa na utulivu mkubwa ambao umetufanya tutekeleze majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa sana. Na hapa niombe nizungumzie uwepo wa mradi ambao tunauita mradi wa HEET au wa Higher Education Transformation Program, ambako chuo chetu kama vilivyo vyuo vikuu vingine ambavyo vimekuwa sehemu ya huu mradi, sisi tulitengewa na hizo fedha zimetolewa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, ambako miaka 3 tayari tumeshaanza kutekeleza huu mradi. Chuo kilitengewa shilingi za Kitanzania bilioni 73.6, na hizi fedha tumezielekeza kwenye mambo makubwa manne. La kwanza ni upanuzi wa miundombinu ya chuo chetu. Tumia hizi fedha ambazo tumetenga bilioni 50 tutazielekeza kwenye upanuzi wa miundombinu ya chuo, na upanuzi utafanyika kwenye campus zetu kubwa tatu ambazo zina wanafunzi. Campus ya main campus au campus ya Edward Moringe ambayo ni hapa tulipo. Tutakwenda kujenga majengo kama manane yakiwemo majengo ya kufundishia, lakini tunakwenda kufanya ukarabati mkubwa wa miundombinu ile ambayo ni ya dhamani kwa kweli imechakaa. Lakini kwenye campus yetu ya Solomon Mahlangu au campus iliyo katika sehemu ya Mazimbu hapa Morogoro, na kwenye tunakwenda kujenga bweni na hasa kwa ajili ya wanafunzi wetu wa kike. Lakini vile vile tutajenga block kubwa kwa ajili ya kufundishia itakayokuwa na madarasa pamoja na maabara. Matumaini yetu ni kwamba hilo jengo litaweza kuchukua wanafunzi kati ya 2000 mpaka 2500 kwa wakati mmoja. Lakini kwenye campus yetu mpya ambayo yuko katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Mlele, katika halmashauri ya Mpimbwe, ambayo ilipewa jina la campus ya Mizengo Pinda, na kwenyewe tumepeleka fedha bilioni 20 kwa ajili ya kufanya upanuzi wa hiyo campus, kwa sababu ni mpya, bado majengo yake hayakidhi mahitaji. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa kutoka chuo chetu kimeanza, hatujawahi kutengewa fedha na serikali kwa kiwango hiki ambacho serikali ya awamu ya sita wameweza kutengea chuo chetu. Lakini vile vile huu mradi unakwenda kutusaidia kufanya mapitio makubwa ya mitaala yetu. Kama tunavyofahamu sasa hivi kuna changamoto sana ya ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu vingi, japo tunafahamu wahitimu wa chuo chetu tatizo lipo, lakini sio kubwa sana. Lakini tunakwenda kutumia hizi fedha kupitia upya mitaala yetu ili tuweze kuiweka katika kiwango ambacho wanafunzi wetu watakao kumaliza hapa waweze kuwa na ujuzi, utaalamu na maarifa ambayo yatakwenda kuwasaidia zaidi kwenye kujiajiri, lakini hata wale watakaopata nafasi ya kuajiriwa serikalini au kwenye sekta binafsi, basi waende wakawe na ufanisi mzuri zaidi.